Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, tuko na Juma Lokole.
Yep.
Amempost tena Wema baada ya kutoka kwa Zari the Boss Lady.
Wema Isaac Sepetu.
Na jamaa muamini.
Yeah, waga ni kigeugeu.
Ina maana jamaa muamini.
Zari anaweza kajivunia kwamba kaniposti, anasema mimi ni kiboko, si nini nini. Alafu anakuja napostiwa tena na mwanadada Wema Sepetu ga. Naye pia anasifiwa vile vile. Sasa nani ambaye ni kiboko ya mwenzie, nani ni chombo, nani ni chungu?
Alafu hawapatani.
Kwa hiyo alafu utawapatani. Huyu hapa anajifanya ni mkubwa, wewe naye anajifanya ni mkubwa.
Mmoja anamuita mwenzake Chikonda, mwingine anamuita Tukunyema.
Kwamba Ashaboko. Wanasema kwamba Zari kipindi anaanza mahusiano na Mondi alikuwa vai nywele OG, na alikuja akazikuta nywele OG zipo kwa mwanadada Wema Isaac Sepetu ndio alikuwa anavaa, na yeye akaanza kumuiga Wema Sepetu. Ndio wanasema kwamba timu Wema anasema kwamba tumekufundisha hadi kuvaa nywele za OG, wewe ulikuwa unavaa kama nywele fake, lakini sisi tulikuwa tunavaa OG. Akasema OG kumbe una nywele kumbe OG tena. Kwa maana yake yale mawigi unaona mtu amevaa ujue kuna OG na fake. Kwa hiyo Wema Sepetu alikuwa anavaa kitambo sana. Zari alipokuja akamwona Wema Sepetu anavaa zile, naye akaanza kuiga yale maisha. Kabla ya hapo alikuwa anavaa vitu fake tu vya kawaida shilingi 15,000, 20,000, 30, lakini Wema Sepetu milioni ngapi ndio alikuwa ananunua nywele zile na kuweka kichwani. Kipindi cha Wema ni wa moto. Kwa hiyo mambo yanabadilika sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Juma Lokole akaja akasema kiboko yao. Hebu jamani, kwanza kabla tujasomea hapa kwa Juma Lokole tuangalie hapo video ambayo Wema Sepetu kaweza kuiposti. So Juma Lokole akaja pia akaposti hiyo video alafu na kusema kwamba kiboko yao nani kama Wema?
Okay.
Nani kama Wema?
Nani kama Wema? Hakuna.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nampendaga sana huyu brother. Mwingine sasa kwamba kiboko ya Zari, kiboko ya Zari the Boss Lady. Huyo mwingine anasema kwamba mbona naona kama amejiishia sana.
Yeye iko hivyo hivyo. Kwani ameisha leo? Kwani ni leo? Huyu kaisha ana mwili wake huo siku nyingi, miaka tushamzoea. Na sisi tunaanza kumuona ananenepa bana. Nilikuwa nawaza akasema hivi, mbona Wema Sepetu wana ushikaji na Hamisa? Si ni washikaji?
Mkubwa mno.
Sasa nilikuwa nawaza mbona kwa nini Wema Sepetu amwaliki Hamisa kwenye kipindi chake cha Cook with Wema? Watapiga story gani hapo nahisi? Kwa sababu utaanza kuulizana hivi Diamond kipindi kile hivi unahisi inaweza ikaja kweli?
Alafu kwa historia kwamba Hamisa alianza kujisogeza kwa Wema kwanza.
Kwa Mondi. Kwa sababu alikuwa anapitia kwa Wema. Unaenda kwa Diamond leo unaenda
Baada ya Diamond kuachana na Wema kakahamia tena kwa Zari, yani kabisa kana haso.
kwa Zari. Kalikuwa anatumia mbinu, kanatafuta kila njia yoyote kumiliki Mondi, njia yoyote kwa unaweza kwa damu na jasho na nyama. Nipo razi mimi lazima nitakupata. Kwa hiyo alikuwa anafanya juu chini kaweze kumpata. Kwa hiyo nawaza Wema Sepetu akija kumuita Wema Hamisa kwenye kipindi chake kitanoga sana. Nilikuwa naona wanachengana sana. Tutaongea nini? Wewe ndio utashamcheka sasa, shoga tutaongea nini pale? Kwa sababu shoga stori zako za kwamba Diamond mpenzi wako nini? Sasa tutaongea nini wakati wewe mwenyewe tumeshare mwanaume mmoja? Tutapiga stori gani? Kwa hiyo lazima hapo kidogo anze kuchengana. Ila mimi natamani waje wafanye hata kipindi basi hata
Na wakitaka isonge sana Wema hajafanya hata kufuru amuite Tanasha kwenye kile kipindi.
na wataongea nini? Yaani yale yale tu wataongea kwa sababu Wema Sepetu lazima uhusiane mambo ya mahusiano.
Kwa vipi ndugu yangu wewe ukupigwa? Yani sema pale hivi, yani hata Diamond anaweza akastuka sana. Hapa kweli siendi kuanikwa hapa?
Hapo kusema kwamba guess my
Kwa sababu utaulizwa, mimi bwana aliwahi kunipiga siku moja wewe.
amesha alininika siku moja. Huyu jamaa katili sana yule mwamba yule. Alininika siku moja nikachanganyikiwa kabisa, nika panic. Lakini mimi natamani sana Hamisa na Wema Sepetu wapike nisikie mastori watapiga mastori gani. Hivi Hivi kipindi kile uko na Mondi alikuwa anakuficha sana. Hivi kwa nini alikuwa anakuficha? Kwa ilikuwaje? Mwenzangu yani, acha tu.
Nasikia mimba 4 zilitoka shogangu.
Ilitoka ilikuwaje? Hivi kumbe kwaga ya kwanza ilikuwa mwaka gani? Kumbe ilikuwa kipindi kile tunaendaenda ulikuwa unanibiaibia kwa sababu nakuta hiyo mimba zingine ni kipindi wapo wote kabisa, hata bado washikaji na Wema Sepetu. Lakini ndio hivyo bana. Tunatamani one day itokee issue. Tuone itakuwaje.
Da, na itakuwa ni hatari sana.
Sana.
Itakuwa ni hatari na watu wataenda kusikiliza sana. Wema naona sasa hivi hata wateja wake wanazidi kuongezeka kwenye app kule.
Okay. Wako wa kutosha, pesa inaingia tu kama kawaida. Napata pesa.
Huyu hapa anasema kwamba sio Wema, sema Mrs. Chibu, mbona kiranja unaniangusha Juma Lokole? Mara mguu kwamba mara mguu sawa, mara mguu upande. Anasema tuelewe nini sasa? Anasema kwamba mara mguu sawa, mara mguu upande. Tuelewe nini sasa? Au ndo nyumba geuka mbele, au ndo nyuma geuka mbele tembea. Anasema Wema Sepetu, mimi nakupenda sana wewe. Anasema kwamba unajua unajua ni follow. Ni follow basi hata kama na fekero mimi nitafurahi.
Okay. Okay, amfollow hata kama kwa account fake. Sasa utajuaje kama ni yeye sasa? Haina haja kwamba followers.
Wewe sasa kwamba mnafiki wewe, na Wema Sepetu atakucheka, na Wema Sepetu atakuchekea tu. Kwa sababu kwamba wakati wa kunyanduana jamani. Kwa sababu kwamba kama bado hujaona connection ya Tiwa Savage, follow kwenye account ujionee mwenyewe.
Pana mambo.
Acha. Acha.
Mtu anang'aniza kabisa, yani anatembea na biti. Haya bana. Yetu macho.
I see.
Tutafika mbinguni tumechoka sana.
Nimechoka mno.
Usiombe kukutu na Bwana Pepsi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, akasema kwa, anasemaje huyo? Anasema hiyo simu leo imempiga picha mzuri, yani kawa mzuri kweli kweli.
Wema Sepetu.
Kwa Wema Sepetu akatoka mzuri kutokana na picha, kutokana na simu.
Kutokana na simu anayotumia. Kuna simu zingine zinamtoa waajabu ajabu, kuna zingine zinamtoa fresh kama dada fulani kakopoa karembo kakuvutia.
Sasa yeye ni nani? Ni mdada aliyepoa au mbaya mbaya?
Ni mzuri.
Kwa sababu kwamba huyu ni mrembo sana jamani, mwanamke pekee Mondi alimvisha pete, anapendwa sana na wakwe zake huyu dada. Anaga roho mbaya. Ya katika hilo pia Wema Sepetu anaongoza kwa kupendwa.
Anajivunia. Alafu wenyewe timu zao wanasema kwamba sasa pete gani?
Na si tu wazazi Uncle Shamte na Mama Dangote, mpaka Mzee Abdul.
Mzee Abdul yani anakubalika sana mwanamke. Anapendwa. Hicho ndo Wema Sepetu anakaga nafikiria
Alafu Wema Sepetu inavyoonekana ni kwamba mkiwa naye katika mahusiano anapenda mpaka ndugu zako. Wanawake wachache sana wa hivyo.
ya mbona Samina di ndugu.
Wengi ni manyama kwa ndugu.
Ya mtoto anataka tu yani abaki yeye na mume wake tu. Yani na ndugu zake, lakini watu ndugu zako akija yani huyu yani kwa kweli huyu alivyo mimi yani ananikera.
Na ndugu zake.
Unajua zile. Lakini pia wanakuambiaga mwanamke inategemea na mwanaume. Yaani mwanaume jinsi ulivyojiweka wewe ukiwa unamsikiliza. Lakini mwanaume kama ni hashi haeleweki, anasema mwanaume wenyewe aga mkorofi korofi huyu nikijifanya mimi najua kuna tena kwambia pepea.
Yeah.
Toka mimi nitaoa mwanamke mwingine. Unacheza ndugu zangu wewe. Unajua mimi wananisaidia kitu gani wewe? Kwa hiyo mwanamke anakuta ananywea, anasema mwanaume ni mkali sana. Lakini akijaribu kuwadeshi ndugu zako mfano ukaenda sema kweli kabisa sina tayari. Nimepata upepo hapa watanikubali. Kiane kuja anafikia wewe nani hebu tuheshimiane.
Tulia kwanza, tulia. Kaoge kwanza.
Kaa huko kwanza nje. Kwa hiyo sasa kwa sababu mwanaume unakuwa naye pia una support.